Bamba. Bas. Pole pole pole.
Unaweza tuambia unaitwa nani?
Pole pole. Unauliza swali bwana, unauliza swali bwana. Pole pole kababa.
Pole pole pole.
Bas.
Naitwa Sandraka.
Mbona usimwagie machozi hapa?
Tumesikia umefanywa ile kitu Kevin Boy alifanyiwa. Tuambie kuliendaje?
Mimi nimeenda kusurprise ndemu yangu Meru. Nikatoka hapa Kensuruba Nairobi saa 12 asubuhi. Nikakata Kensuruba ya 700. Kensuruba. Mimi nikasema wacha niende nimsurprise. Nikafika huko, nikasema sitampigia simu nikiwa Nairobi. Nikasema wacha niende nitamsurprise nikifika Meru, mahali kunaitwa Ankalone. Mimi nikanunua maua yangu.
Sasa naona unalilizwa na kitu ya ujinga.
Jikaze kiume bwana.
Unalilizwa na kitu ya ujinga.
Kaza kiume bwana.
Mimi hata nadhani msichana alikuua.
Hapana, ngoja ngoja bwana. Mimi imagine nikasema sitampigia simu. Kwanza niende nikuwe surprise, nimempelekea maua ya Valentine. Kufika kwao nikaambiwa hayuko. Nikaambiwa niende kwa ofisi yake, ofisi yake ni shamba. Imagine kuona namngoja hapo kwa ofisi yake. Anatoka kwa shamba na dereva.
Wewe nilikwambia mapenzi utuachie sisi.
Sandraka nitakugonga. Sandraka nitakugonga.
Eh?
Sandraka wacha ujinga, unalialia nini hapa?
Dereva wa miraa. Walitoka na dereva wa miraa. Yaani mimi nimekaa kwa Kensuruba masaa 8. Tukasimama Moya. Tukakula watermelon, mahindi ya kusoma na vikwa. Ni karibu ninyongwe, alafu nakunja Meru Kananu.
Wewe nilikwambia mapenzi utuachie.
Sandraka mimi nakwambia
Eh? Na ujikaze kiume bana.
huyu mzee mimi nilimwambia awase ujinga. Mimi alikunja hapa akilia nikadhani ati ni kitu ya maana. Ni hata nilikuwa nadhani huyo msichana amemuua. Kumbe ni ujinga tu ya kiroho hapa, mtu amekuja amependa msichana na hamtaki. Unajuaje kama huyo msichana ofisi yake ni zamba ni kulimwa analimwa?
Acha kuongea hivyo.
Ah, nyamaza bana.
Wewe njuko
Kananu nilikuwa najua atafanya hii kitu.
hii tochi ni ya nini kama huwezi mulika mbele uone upendwi?
Na nilimwambia,
Hiyo tochi ni ya nini?
mapenzi atuachie sisi.
Basi nyinyi watu weupe. Ah, watu weupe ndio wa hata ukioa huyu bado ujue.
Yaani mimi nimemletea maua kutoka Nairobi na yeye anaishi kwao Maua, mahali kunaitwa Ankarone.
Pole.
Alafu kumletea maua ikanyauka. Yaani mimi nilisema sitampigia simu, niende nimsurprise. Kwa hivyo yeye ndiye ananisurprise.
Pole baba, pole.
Yaani
Abu uma haka kwanza. Uma hako. Uko na njugu? Shika njugu mbili.
Wewe, yaani kilio yote ni ya mwanamke bana.
Na mzee nikuulize,
Sasa wewe
Na hata si ungefukuzwa na nyuki tu bana.
hiyo maua ndio ulikuwa unampelekea?
Si ni maua nilikuwa nimempelekea.
Huyu mzee hata namwambianga ni mjinga. Sandraka mimi nakwambianga wewe kufikiria na kuanga sinda. Sasa hii maua wewe hata nyuki yenyewe unaona ikiwa hapa juu. Wewe umeona nyuki ikiwa hapa juu? Na
Maua alafu ni ya yellow, surely.
Mimi nataka hata wanisangie gharama ya kurudi ya kukata tikiti kwa Kensuruba nirudi Nairobi. Juu sasa huku nimekaa nimekunywa pesa yangu yote imeisha sababu ya stress ya mwanamke.
Kitu ambacho kinanisikitisha kwa huyu mzee rafiki yangu ni kwamba ni mzee ambaye ako na bibi lakini bado anakuja kutafuta kasichana huku, kanakuja kwanza kuleta mambo. Sasa kamemuatimbuleki. Sasa kumwatimbuleki ndio hiyo anaanza hapa kulia, anampelekea maua ya yellow ni kama kwani yeye ni Mkamba?
Dereva wa miraa, afadhali hata angetoka kwa hiyo shamba na njembe.
Kwani hakutoka na njembe yake? Hakutoka na njembe yake?
Munisangie, nisangieni tikiti ya kurudi Nairobi.
Tukusangie nini? Wewe kwani unaumwa na kichwa msinga wewe?
Hebu twende. Baki na nini?
Wewe ungeumwa na nyuki.
Sasa unini huyu? Tumianga tochi unaangalia unaona maisha mbele, unaona upendwi, usiposti mambo huku.
Kananu utapigwa na randi.
Hakuna randi itampiga, kananua kwa sawa kabisa. Hakuna randi itampiga.